Kwingineko, maafisa wa uokoaji kutoka Transmara hii leo wamefanikiwa kupata mwili mmoja wa mfanyakazi wa kampuni ya sukari ya Transmara aliyefunikwa na rundo la maganda ya miwa miezi miwili iliyopita. Maofisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali kwa ushirikiano na wakuu wa kampuni hiyo ya sukari wanatafuta mwili wa pili. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko katika kampuni hiyo ya sukari ya Transmara. Tupashe ni yapi ambayo yamefanyika kufikia sasa?
Na Swale, nipo ndani ya kampuni ya sukari ya Transmara katika eneo hili la Transmara Magharibi, kaunti ya Narok, ambapo muda mfupi uliopita tumeona mwili wa mmoja kati ya watu wawili ambao walifunikwa na rundu la maganda ya sukari katika maganda ya miwa katika ndani ya kampuni hii ya sukari. Mwili wa jamaa huyo umetolewa muda mfupi uliopita, na kama unavyotizama hapa tayari mwili wa mmoja wa aliyepatikana ndani ya rundu hilo limewekwa ndani ya gari lile la maafisa wa polisi. Angali ako hapa, na mmoja ambaye mpaka sasa hajapatikana anaendelea kusakwa na maafisa ambao wanashughulikia suala hili nzima. Mapema leo mwanaume huyo ama mwili wa mwenda zake ulionekana mapema leo. Kwa hivyo walisubiria mpaka maafisa kutoka idara ya ujasusi kuweza kufika katika eneo hili ili angalau waweze kumtoa na kumpeleka katika kitu ama waweze kuipeleka katika makafani ambapo mwili huo utakuwa ukihifadhiwa. Na kama unavyotizama, niko na maafisa kutoka idara mbalimbali za polisi ambao wamekuwa wakiwa wamekita kambi katika eneo hili kwa takriban siku 57 tangu wawili hao waweze kupotea kwenye mkasa ambao ulikumba kampuni hii ya sukari. Na hapa ningependa kuungana na mmoja ama naibu kamishna wa Kilgoris Ahmed Nur Hassan aweze kutuelezea hali iko namna gani.
Ningependa tu kusema kwamba leo tumeweza kufanikiwa baada ya siku 57 days ndio tumeweza kupata mwili ya kwanza. Tunaendelea na shughuli ya kutafuta ile mwili nyingine ya pili. Ukiangalia tumeweza kutoa hapa bagasi mingi sana ambayo zilikuwa hapa mingi sana, matani mingi sana imeendelea kutolewa. Kampuni imenunua machines zingine na tutaendelea kutia jitihada juu na chini mpaka tuhakikishe kwamba ile mwili ingine pia umepatikana. Tumekuwa hapa tangu hii kisa itokee na ilifanyika tarehe 22 mwezi wa pili. Na kutoka siku hiyo ni siku 57 na tutaendelea kuhakikisha kwamba hiyo mwili ingine umepatikana. Bado tumefence hapa kama crime scene kuhakikisha kwamba umepatikana, na baada ya hiyo tutaenda kwa mambo ya inquiry, nini kilifanyika, na tuweze kuhakikisha kwamba mambo yote yanaangaliwa kisawa, inachunguzwa vizuri kuhakikisha kwamba wale ambao walipoteza maisha yao wanapata haki yao.
Alafu je, mwili huu kupatikana siku ya leo, labda kuna familia mnajua ni nani ambaye alipatikana na labda familia wameweza kufahamishwa?
Kwa wakati huu hatuwezi kusema nani hasa amepatikana, lakini tuko na watu wa forensic kutoka timu ya DCI wamekuja na watapeleka mwili mochari, na familia itaitwa, already wamefahamishwa mwili mmoja umepatikana, alafu wakuwe pamoja na sisi katika kujua ni nani amepatikana leo.
Na swala kama ulivyosikia ni kauli ya naibu kamishna wa Kilgoris Nur Mohamed, na kama mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha mahali ambapo mkasa huu uliweza kutokea katika eneo hili la Transmara Magharibi. Hapa ndipo shughuli nzima umekuwa kwa takriban siku 56, 57 zilizopita. Kwa hivyo wale ambao walikuwa ni wafanyikazi wa kampuni hii ya sukari waliweza kutumbukia ndani ya rundu hili ambalo lilikuwa hapo juu mapema mwezi wa Februari, na hii leo ndio mmoja ameweza kupatikana na mwingine angali anaendelea kusakwa na wale ambao wanashughulikia masuala haya ya uokoaji katika eneo hili. Kwa hivyo tunafahamisha kwamba kuna baadhi ya familia wamekuwa wamekita kambi katika eneo hili la Transmara Magharibi wakipania kwamba angalau watapata wapendwa wao ili hafla ya mazishi yaweze kuandaliwa. Kwa hivyo mmoja ambaye tayari angali amebaki, wana matumaini kwamba ataweza kupatikana hapo baadaye.
Kwa hivyo ni taarifa ambayo tungali tunazidi kuishughulikia kwa karibu, na hapo baadaye tutakuwa tukiandaa kwa taarifa zetu za hapo za saa 1, saa 10 na hata taarifa zetu za saa 3 usiku. Swali.
Crispin Otieno kutoka Transmara.